Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema uboreshaji wa uendeshaji kwenye sekta madini kwa miaka 3 umeleta mafanikio makubwa ikiwemo ongezeko la mapato kutoka bilioni 201 kwa mwaka 2015/2016 mpaka bilioni 302 kwa mwaka 2019. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Dr. Abbas amesema kudhibiti utoroshaji wa madini ikiwemo ujenzi wa ukuta wa Mererani na uanzishwaji wa masoko kumeipatia heshima Tanzania kuwa kinara wa ulinzi wa rasilimali za nchi kwa bara la Afrika. Nchi yetu imepata heshima kubwa duniani, imekuwa ya mfano kusimamia madini duniani kote. Unasikia tunachokifanya na nchi ya kwanza kuwabana wakubwa. Hata yule mwenzetu aliyekwenda BBC akaponda yanayotokea, akakutana na aliyomkuta. Mwandishi mwenyewe anaufahamu yanayotokea Tanzania, amesema Dr. Abbas. Ulijengwa ukuta wa Mererani, watu wakakimbilia mtandaoni, ukuta utasaidia nini? Niseme tu, serikali hii inaongozwa kisayansi. Kuna sayansi na sanaa. Kinachowasumbua wengi ni kitu kipya. Kuna sayansi ya kuongoza nchi. Tangu tujenge, mapato na uzalishaji wa madini umeongezeka. Unaweza ukabeza ukuta, lakini hiyo ndiyo sayansi tangu tujenge ukuta, amesema Dr. Abbas. Aidha, amezungumzia ziara anazofanya Rais Magufuli kwa baadhi ya nchi jirani ambapo amesema ziara hii ameifanya ikiwa ni maandalizi ya kuchukua wenyekiti wa SADC Julai mwaka huu, na Agasti tutakuwa na mkutano wa marais wa SADC na Tanzania itakuwa mwenyeji. Alikwenda Namibia kukutana na mwenyekiti anayemaliza muda wake. Mara ya mwisho Tanzania ilishika nafasi ya mwenyekiti wa SADC ilikuwa miaka 16 iliyopita, amesema Dr. Abbas.